Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ama baadi, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kama ilivyo ada, pale endapo Mwenyezi Mungu ameturuzuku afya pamoja na uwezo kupeana masomo yale ambayo yatakwenda kutusaidia sisi katika masuala yetu mbalimbali. Insha Allahu Taala biiznillah, leo nakuja kufundisha mti wa maajabu kuliko mti wowote ndani ya hii dunia na uko akhera. Mti huo kwa jina lake tumezoea kuita mkunazi, lakini wengine wanaita ni mbori na majina mengine kulingana na sehemu za watu wengine. Lakini ni mti ambao umesema umebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Ni mti ambao unapatikana hata katika sehemu za miujiza iliyokuwa huko mbinguni, na ni mti ambao huko karibu na pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndio mti ambao Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Mihraji akamuona Jibril amekaa katika huo mti. Na uzuri Mwenyezi Mungu amejalia huu mti kuweka duniani na huko akhera. Duniani mti wake ameweka pakiwa una majani mazuri, una kivuli mzuri, lakini una miba. Matunda yake ni dawa ya masuala mbalimbali. Miti yake ni dawa na pamoja na mizizi yake vile vile ni dawa. Utakuja kuusoma wewe mwenyewe kama utapata muda, soma katika sura 53 kuanzia yake ya 14 mpaka aya ya 16 au kuanzia aya ya 13 ambayo inasema walaqad ra'ahu nazratal ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul mahwa idh yakhsha sidrata ma yakhsha. Hizi aya zenyewe zinauelezea utukufu wa huu mti wa mkunazi. Kwamba sidra ni mkunazi kwa lugha ya Kiarabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu amezungumza inda sidratil muntaha, chini ya huu mti wa mkunazi wenye kumaliza masuala yote au wenye kutatua mambo yote, indaha jannatul mahawa, ambao uko pembeni kabisa au karibu au chini ya hiyo janna ambao tunaizungumzia ni pepo wenye kukaa au mastarehe kwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hizi yakhsha sidra ma yakhsha, umefunikwa au Mwenyezi Mungu ameuandaa huu mti wa mkunazi katika masuala ambao yenye maajabu huko mbinguni na hata hapa duniani kwenyewe. Kwa hiyo ukizungumzia mti wa mkunazi unazungumzia mti ambao Mwenyezi Mungu ameusifu, mti ambao Mwenyezi Mungu ameupendelea sana sana, hasa sisi katika umma wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kukufundisheni jinsi gani wewe unaweza kuutumia. Ni mti wa ajabu na ni mti wenye maajabu sana. Miongoni mwa mti wa ajabu hauwezi kuota sehemu ya watu ambao wasiyekuwa na asili ya uchamungu. Mti huu ukiona sehemu unaota, ujue sehemu ina asili ya wachamungu, ina sehemu ina asili ya masharifu, watu ambao wanafahamu masuala ya kidini na masuala mengine. Nikitolea tu mfano, utakuta huu mti umeota Zanzibar sana, umeota Tanga, utaambiwa umeota Bagamoyo, Dar es Salaam, umeota sehemu za Kilwa, ukienda Kilwa sehemu zote, ukienda Kilwa Masoko, Kilwa Kivinje, mti unaweza kuuona katika sehemu nyingi sana. Na hata sehemu baadhi ya Rufiji unaweza kuona huu mti umeota, mfano kama ni Utete na sehemu zingine. Lakini baadhi ya ile mikoa ambayo yenyewe imezungukwa sana na masuala ya kiimani imani unaweza kuiona. Sio kwamba sehemu nyingine yote inaota, lakini ile ambayo unakuta yenyewe imeota tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unaikuta hizo sehemu. Kwa hiyo nini unapata, utakuja kunielewa hapo baadaye. Muujiza mkubwa huu mti ambao Mwenyezi Mungu ameweka hadi peponi. Miti ya mkunazi wa peponi hauna miba na mkunazi wa duniani una miba. Kwa nini? Mti huu ni kinga au mti huu ni kifungo cha wachawi na washirikina. Endapo unaambua mchawi akifika kwenye mti wa mkunazi lazima anase. Ndio maana unaweza kuona ukiwa na mti wa mkunazi karibu kwako utakuta washangaa nyoka nyoka anakufa wengi. Mapaka mapaka ya eleweki meusi meusi hayana nguvu na vitu vingine. Na ukiuchukua fimbo yake ukampiga yule paka au yule nyoka, basi umemuua mtu mmoja katika wachawi wa huo mji wenu. Kwa sababu mti huu una tabia ya Wachawi kwamba wametoka huko wamenasa wanakaa. Kwa hiyo wanachokifanya wale, wanaweza wakaja mtu katika nyumba yako, mfano kwamba mbona tumeona nyoka pale katika ule mti wako, hebu nenda kamtoe au kamfukuze, atakujalia sijui nuksa vitu balaa. Lakini wewe kama mwenyewe ukienda ukamtoa yule, unamkuta na nguvu, anaendelea kuendelea. Au ukimfukuza yule paka, ujue pale umemruhusu mtu aendelee na masuala yake mengine. Kwa hiyo unazungumza mti wa mkunazi, unazungumza mti wenye maajabu mengi sana, lakini ni mti ambao wenye kutibu maradhi ya aina yeyote. Mfano labda una pressure, una sukari, una ini, una masuala labda mgongo, nguvu za kiume na vitu vingine. Wewe tafuta tu majani yake ni mengi, yatwange yakamue. Basi tumia hiyo juisi yake au hiyo juisi kunywa glasi moja kutwa mara tatu. Utakuja kunikumbuka sana, maradhi mengi sana unayojua na usiyojua katika mwili wako utakwenda kuona yameshaondoka. Lakini vile vile labda kuna maradhi labda ya kichawi, ya kishirikina, umefungwa na nuksi na mabaraha, mikosi, basi unahitajika uchukue majani ya mkunazi 7 tu, kisha yaponde vizuri. Baada ya hapo utakwenda kuyasomea sura ambazo hizi ninazokuelekeza hapo. Utasomea Sura al-Fatiha mara 7, Surati an-Nas mara 7, Surati Ikhlas mara 7 na Surati Falaq mara 7. Yani Surati al-Fatiha, Ayat Kursiyu, Ikhlasi, Falaq, Nas. Surati al-Fatiha, Ayat Kursiyu, Ikhlasi, Falaq, Nas. Yani kula a'udhu birabbil falaq, kula a'udhu bin nas, Ayat Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, na ile Surati al-Hamd ambao alhamdulillahi rabbil alamin. Kila moja utaisomea mara 7. Sasa mchanganyiko huu una faida nyingi sana. Unao uwezo wa kutibu maradhi yoyote ya kichawi kwenye mwili wako kama utautumia. Lakini chuma majani 7, utakuwa umeyatwanga vizuri, umetia kwenye maji lita 1 au lita 2, kisha somea hivyo. Wewe tumia tu kunywa kama masiala, lakini utakwenda kutibu aina nyingi sana ya maradhi ya kichawi katika mwili wako. Lakini kama unahisi mwili wako labda una uchawi unataka kuutoa, kwamba unahitajika ufanye kama hivyo kila siku, uchukue majani yao hayo 7, uyasomee kisomo hiko hiko, lakini kila siku unatengeneza maji unywe yote mpaka siku 7. Hata kama una ilizi, una kitu ambacho ulilishwa na vitu vingine, basi vitakwenda kutoka biiznillah taala. Lakini vile vile hii inatumika sana kama tiba ya kutibu jini ambao yule ambao mwenye mjehuri sana katika mwili. Mtu unakuta mtu labda ana majini, kila ukimsomea kisomo atoki. Basi unachotakiwa chukua majani hata 7, yafikiche vizuri. Wakati unamsomea jini ameshapanda, mwekee puani, alafu kisha wewe soma kisomo chako unachokwenda kusoma, basi atapiga kelele sana na atakwenda kutulia au ataondoka hapo kwa hapo. Lakini vile vile tumezungumza haya majani huwa yanatibia katika, yani yanatumika katika masuala mengi mengi mengi. Kwa mfano unakuta mtu labda unamuona ana matatizo, ana majanga kila siku, shida, madeni, mavitu kibao. Mchukulie majani ya mkunazi ni mengi kidogo, alafu yatwange maji yake yakamue vizuri. Chukua sote Qadir inanzalnao mara 100, yasomee yale maji, kisha mwambie anywe na kuyaoga yale maji sehemu iliyokuwa tohara kwa muda wa siku 7, kwa anaoga kwa mfumo wa kujipakaa. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kuona matokeo mazuri sana, labda nuksi, mikosi, una shida ya kazi, kuolewa na mambo mengine, atakwenda kukusaidia. Kwa hiyo unahitaji mtoto, unahitaji labda mwili wako afunguke, labda nguvu za kiume na vitu vingine, sijui nguvu za kike, unafanya kila siku usikii hamu wala usikii raha, basi tafuta mizizi yake mizuri, iwe uwe unaipika asubuhi na usiku, utakwenda kuona masuala yako yanakwenda vizuri. Lakini vile vile ni mti ambao unatumika sana katika mtu wa masuala ya kumbukumbu. Yaani unahitaji kuongeza kumbukumbu katika mwili wako. Yaani mfano labda unasoma na masuala mengine, kama unakuta kuna mtu anasahau mpaka amesahau funguo ya nyumba yake, anasahau mtu hadi password za benki yake, anasahau. Yaani kuna mtu anasahau mpaka hadi unamuonea huruma. Basi mchukulie majani mengi hivyo hivyo, mtwangie, pata juisi yake, kisha baada ya hapo somea surati Nashraha mara 7, maji hayo mpe awe anakunywa kwa nia ya Mwenyezi Mungu amuongezee hifadhi, amuongezee kumbukumbu, anahifadhi Qur'ani, anahifadhi masuala yake mengine, basi mambo atakwenda. Una biashara ambao unaona labda ina kizunguzunguko, sijui ni nini nikizungumza hapo na maana haieleweki, mara wateja wamepatikana, mara wateja hamna, sijui imefungwa imefunguka. Chuma majani ya mkunazi mengi yachemshe, kisha tafuta ubani zuku, ubani mashtaka, tafuta karafuu maiti, tafuta na harititi, chemsha kwa pamoja, Maji vile vile ya moto kamwage kwenye eneo lako lote ambao unafanya biashara, yani kufanya kama unadekia au mwaga mwaga pembeni mote, basi uchawi wa aina yeyote utakwenda kupotea kwa haraka sana sana. Lakini vile vile unaweza ukatumia ukatengeneza majani ya mkunazi kama kinga kwenye nyumba yako au kama kinga mwenyewe na masuala mengine. Chuma tu majani ya mkunazi mazuri na majani ya mbaazi, weka mlangoni kwako. Amini usiamini, hamna mwanga wala mchawi anaweza kaingia katika hiyo nyumba. Na ukitembea nayo basi hiyo ni kinga au ni hirizi kubwa. Mtu yoyote atakufanyia uchawi, uchawi wake utamrudia mwenyewe na anaweza kudhalilika kokote anayoenda kufanyia. Lakini vile vile kama unahitaji sana masuala ya kuweza kupata ndoto na masuala mengine, chukua hayo, chujeni, kata kucha zako, nywele, nikizungumzia hapo mate, jichume vizuri. Kisha kachume majani ya mkunazi 7, iziweke katikati hivyo vitu vyako, alafu kitengeneze kama kiazima fulani, kinuizie, nenda kazike katika mti wa mbaazi. Utakuja kuona kila kitu ambacho kinakwenda, kila kitu kinachoenda kutokea biiznillah taala. Lakini vile vile labda mtu unakuta labda ana masuala ya ganzi kwenye mwili wake, masuala mengine, basi awe anachemsha majani ya mkunazi na anajichua au anapaka au anaosha ile miguu yake kipindi maji bado ya moto moto. Basi kwa kama ni uchawi ni nini, utaenda kutoka. Labda una matego kwenye mwili wako, labda umefanywa tego, labda na masuala mengine, umekanyaga kitu, basi nenda kachume tu majani ya mkunazi mengi, uje kusomea aya za kubatilisha uchawi. Somea aya za kubatilisha uchawi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utakuwa unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Aya yenyewe ya kubadilisha uchawi ni Surati al-Arafu aya yake 117 mpaka 122, na surati Yunus aya 81 na 82, na surati Twaha aya 69. Surati al-Arafu 117 mpaka 122, surati Yunus 81 mpaka 82, na surati Twaha 69. Hizo aya ambazo utazisomea katika hayo maji yako, katika hayo maji ambayo yamekamuliwa majani ya mkunazi, kisha utasomea hii, weka na alititi kidogo. Hii inaenda kutegua mitego yote. Una matatizo mengine ambayo wewe usiyojua na unajua katika mwili wako, yatakwenda kukusaidia. Ndugu yangu, kama unahitaji kinga ambayo isiyokuwa na shida yoyote, panda mti wa mkunazi kwa nyumba yako. Kama unahitaji baraka, panda kwenye mti wa mkunazi kwa nyumba yako. Kama unahitaji misukosuko nyumbani kwako na kuendelea kila siku, panda mti wa mkunazi. Lakini kazi inayokupa mti wa mkunazi, kwa sababu hata kikiwa kipande kwenye mti nyumba yako au katika mji wako, wachawi watakupata shida, majini wanapata shida kuja. Kwa hiyo watachokifanya wao, watakuja kungoa macho makavu mchana, aje kichawi atakuja kungoa. Kwa hiyo unapopanda mti wa mkunazi, hakikisha wewe mwenyewe unaulinda. Na ukiwa na roho mbaya au mwenyewe mchawi, mwizi mwizi, na masuala ya kuvuta vuta bangi, mshenzi mshenzi, matusi, masuala mengine maovu maovu, huyu mtu hawezi kukubali kuota kwenu. Kwa hiyo jitengeneze vizuri, panda huu mti, kwa sababu huu mti unakaliwa na majini au malaika wengi sana, yaani mahudamu wengi sana. Tukija kuanza kuwataja hadi utaona ajabu. Sawa sawa, malaika wengi sana. Unaona kuta hata Jibril unaambiwa yeye alikaa katika mti wa mkunazi. Ukisoma katika hii sura ya 53 aya 13. Sawa sawa, walaqad ra'ahu nasratun ukhra. Mtume akamuona huyo na nani Jibril ayupo katika huo mti wa mkunazi. Kwa hiyo mti wa mkunazi unapouona ujue kuna malaika hapo karibu yako. Ndio maana hata njia rahisi ukijikuta wewe mtu na mashetani mashetani yako umemsomea uelewi, wewe mpeleke kwenye mti wa mkunazi, utaona ajabu. Ana mashetani utapiga kelele na masuala mengine kama hivyo. Kwa hiyo kwa nini? Faida yake, masuala yake mengine yako mengi. Lakini haujazungumza katika hii sura 53 ambayo sura Najm, umekuja kumzungumza hata katika surati Waqia, Mwenyezi Mungu nao ameuzungumza vile vile katika surati ya 56. Amezungumza aya yake 28 na akazungumza na aya zingine zinazofuata. Ni mti ambao wenye miujiza mingi sana. Niwasihi kwa wale ambao wameshauelewa mti wa mkunazi japo kwa uchache, basi wautumie. Masuala mengi mengi sana tu degedege na masuala mengine, tumia ile njia niliyokuambia kama kubatisha tego ambao utasomea na aya zile za kubatisha uchawi, utakwenda kuona mambo yanakwenda vizuri sana sana. Naam, nikukaribisheni kwa wale ambao bado hawajasubscribe, like, share pamoja na comment. Lakini kama una maradhi mbalimbali, tezi dume, kichwa, miguu kwa moto na masuala mengine, sukari na vitu vingine ambao umeshindwa kutumia kwa njia ya mkunazi, basi unaweza kumtafuta Bi Zainabu kwa ushauri zaidi, aende kukusaidia popote pale ulipo, uwe ndani na nje ya nchi, wala usiogope kumwelekeza, kwa sababu suluhisho kwa namna yoyote unaweza ukapata. Ni mtu ambaye yuko vizuri, yuko tayari kukusaidia na ana moyo wa kipekee. Pigia hata saa 2 usiku, saa 3, saa 4, yuko tayari aombe samahani kwa huyo, sijui ni mume wake, au ni bwana, atajua yeye mwenyewe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, anajuana wamefungaje mikataba yao au wanaelekezanaje, kwa sababu ni maisha, ni vile wenyewe ambao mmeamua kuishi. Mume wangu bana, mimi naona mimi na kazi fulani, basi ikifika muda fulani na kuomba mambo yangu yataenda naomba nipokee simu, kuna mtu nimsaidie hivi na hivi. Washangaa wanaume wengi sana wanasaidiwa na Bi Zainab. Kwa nini? Kaamua kujitolea. Kwa hiyo masuala mengine kama hayo nakwenda kujisaidia. Hii ni Nadua Online TV. Usisahau kunitafuta kama una shida, ushauri, maoni, una mchango wako mbalimbali wa kupitia Nadua Online TV iweze kuendelea, basi 0655955594. Assalamu alaikum warahmatullahi.